Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha leo katika hafla hii ya uzinduzi wa safari zetu za kwenda Guangzhou, China. Leo ni siku maalum kwa kila mtu, kwani hatimaye kampuni ya ndege ya Tanzania inazindua safari zake kati ya Dar es Salaam, Tanzania na mji wa Guangzhou nchini China. Safari hizi zinafungua ukurasa mpya kwa wafanyabiashara, watalii na ndugu na jamaa wanaotembelea kutoka katika kila upande wa nchi yetu, ambao watafurahia safari za moja kwa moja kati ya Tanzania na China. Katika safari hizi tutatumia ndege aina ya Boeing 787 Dreamliner ambayo itakuwa katika madaraja mawili, yani daraja la kibiashara na daraja la kawaida. Ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria 262 na mizigo isiyopungua tani 20. Tumeona shida walizokuwa wakikumbana nazo wasafiri kwa kupitia maeneo mengine kabla ya kufika nchini China kwa shughuli mbalimbali, na kwa sasa tunawapa suluhisho la kufika Tanzania kutoka China au kwenda China kutoka Tanzania au kusafisha bidhaa zao kutoka upande wowote kwa haraka na uhakika zaidi. Na kama tujuavyo, Tanzania imekuwa na mahusiano ya kirafiki na China kwa karibu zaidi. Hivyo Air Tanzania inakuwa daraja katika kudumisha uhusiano mzuri uliopo kwa kuwa na usafiri wa moja kwa moja baina ya nchi hizi mbili. Vibali vya kufanya safari hizo, yani kati ya Tanzania na China, vilipatikana Januari mwaka 2020, lakini kutokana na kuibuka kwa ugonjwa wa janga la COVID, mipango yetu ilivurugika, na hasa baada ya nchi nyingi duniani kufunga anga zao ikiwemo China, na pia nchi hizo kuweka masharti mengine magumu ambayo tulitakiwa kuyatimiza kwanza kabla ya kufanya safari hizo. Hivyo ilichukua takribani zaidi ya mwaka mmoja kutokana na milipuko ya janga hili ili kutimiza masharti hayo. Hata hivyo, tumeweza kutimiza masharti yao na kuruhusiwa kuanza safari moja katika wiki mbili, ambapo tutakuwa tunaruka siku ya Jumamosi na ndege itaondoka hapa Dar es Salaam saa 11 kamili alfajiri na kufika Guangzhou, China saa 3 kamili usiku, na baadaye kuondoka saa 5 usiku na kufika hapa saa 11 alfajiri siku ya Jumapili. Safari hiyo itachukua masaa 11 tu kufika China, hivyo itakuwa ndio muda mfupi zaidi wa safari kati ya Tanzania na China. Hata hivyo, tunategemea baada ya kuanza safari hizi tutaongeza safari zaidi kutokana na uhitaji uliopo, na hii itategemea pia na jinsi tutakavyokidhi masharti ya udhibiti wa ugonjwa wa COVID kwa upande wa China.
Tumeazimia kuunganisha China na vivutio vya Tanzania kwa kutoa muda kidogo wa kuunganisha safari na kwa tiketi za bei nafuu. Tumeanza na safari moja ndani ya wiki mbili, lakini kama tulivyoelezwa na mtendaji mkuu, safari zitakuwa zikiongezeka kulingana na mahitaji, lakini vile vile kulingana na kulegezwa masharti yanayoletwa na ugonjwa wa COVID-19. Ni kweli kwamba kuendelea kuendesha shirika la ndege barani Afrika na hata ulimwenguni imekuwa si rahisi kwa sababu ya gharama kubwa za uendeshaji, wakati unafikiria bei ya mafuta ya ndege, vipuri na gharama za bima, lakini huku kodi za viwanja na kadhalika zinaendelea kupanda. Serikali itaendelea kuboresha na kuona namna bora ya kupunguza makali kwa mashirika yetu ili yaendelee kuboresha huduma zake kwa wananchi na kwa ufanisi. Nitumie fursa hii kuwaomba wadau wote katika sekta ya anga, wakiwemo wafanyabiashara, bodi ya utalii, vyuo vinavyotoa mafunzo ya anga na wengineo, kutumia fursa hii vizuri ili huduma ya usafiri kati ya nchi hizi mbili iweze kuboreka siku hata siku. Shirika letu la Air Tanzania kwa kushirikiana na taasisi nyingine kama vile Mamlaka ya Viwanja vya Ndege TAA, Au Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Anga TCAA na wadau wengine wajipange vema ili gharama zikiwemo za uendeshaji ziwe shindani ili isaidie kuvutia abiria zaidi kwa kutoa tiketi zenye bei za ushindani na huduma za kiwango cha juu. Aidha, Air Tanzania endeleeni kubuni na kuboresha mifumo ya ushirikiano na wataalamu waliohitimu katika nchi hizi mbili kwa mtazamo wa kukuza ufanisi katika ufanyaji wa biashara na safari za anga na kuleta manufaa kwa pande zote mbili.
Nafurahia sana kupanda kurudi China panda ndege ya Air Tanzania. Air Tanzania enda China ni moja kwa moja. Saizi ni rahisi sana kurudi nyumbani.
Cha kwanza nimefurahia sana ndege ya Tanzania inaweza kwenda China. Imetatua tatizo kubwa ya Wachina ambao wanaoishi Tanzania na wanaoishi Uganda, Zimbabwe, Zambia na nchi jirani kadhalika. Kwa hiyo ndege ya Tanzania kwenda China moja kwa moja inaweza kuleta pia fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara wa China wanaofanya biashara hapa Tanzania na nchi jirani. Cha pili, katika hii kipindi cha ugonjwa ya COVID-19, Air Tanzania wanaweza kwenda China pia imesaidia sana jamii ya Wachina. Kwa hiyo mwisho nakushukuru sana serikali ya Tanzania kwa kuleta sisi hiyo opportunity. Pia nakushukuru sana shirika la ndege la Air Tanzania. Asanteni sana.
Jamani, nawashukuruni sana, safari njema, mkatuwakilishe vizuri. Kazi inaendelea.